Asubuhi ya leo Mungu akanisemesha kwa sauti ya wazi.
This morning, God spoke to the man of God in a very transparent voice.
Akaniambia, nimekuitia vizazi chini ya jua.
He told him, I've appointed you for generation under the sun.
Nimekuitia vizazi, sio vya nchi yako tu, vizazi vya mataifa mbalimbali, vizazi vya ulimwengu huu, na utalibeba neno langu na mimi nitalithibitisha papo hapo.
I've appointed you for generation. Not only for your own country, generation of different countries, the generation of the entire world. And you're going to carry my word. And I'm going to prove it right there.
Haleluya. Ndio maana wengi wameiga wakaharibikiwa.
Hallelujah. That's why most people have tried to copy and they were destroyed.
Wengi wameiga mafundisho haya bila uongozi wa Mungu,
Most they copied this message without the instruction of God.
wakafundisha vizuri na kutafuta mistari michache mingine ya kuongezea ya Biblia,
They teach very well, add some verses from the Bible, but they teach like the man of God.
lakini wakafundisha kama mimi, wakiiga wanapokaa wanaangalia mtandao.
They copy when they are in the secret chambers looking on the social media.
Jambo hilo ni chukizo.
It's a detestable.
Ili ujue ni chukizo, baada ya kuiga hayo mafundisho na ukafundisha vizuri, lakini hatokezei Mungu mwenye hayo mafundisho.
For you to know it's a detestable. After copying the teaching, and they teach very well, but God himself does not appear to that teaching.
Na Biblia inasema, ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza.
And the Bible says, I look into my word for I can fulfill it.
Nataka kukuuliza swali.
Now I ask you a question.
Mbona unafundisha vizuri?
Now you teach very well.
Mbona Mungu hatokezei?
Why does not God appear to that?
Mungu si mwanadamu, kama hajakupa neno hawezi kujitokeza.
God is not a man. If he did not give you a word, he cannot appear.
Kwa hiyo wewe mwenye tabia hiyo ya kuiga, hata kile kidogo ulichokuwa Mungu amekuamini kitaondolewa kwako.
So to you with that behavior, even the little God trusted you with, he's going to take it away.
Bora ungenyenyekea na kula gharama, Mungu akupeleke kama anavyotaka dade dade.
It's better if you have humbled yourself and allow God to take you step by step.
Maana Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
Because the Bible says, the step of the righteous ones are being led by God.
Lakini wewe unafuata hatua za mtumishi mwingine,
But you follow the steps of another servant.
Mungu ananiambia hata kile ulichonacho kitanyang'anywa.
God said, even the little you had, he's going to take it.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Na hilo ni onyo kwa wale ambao wanakwenda kuhadaa roho za watu kusema Mungu amesema, wakati hawana neno, wanaiga kwa watumishi wengine kama kina Sumbe.
And this is a warning to those that deceive the souls of people by telling them God have said and he didn't say. Let's say copy like the man of God what he does.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.